Kia, lazima nikumbuke watu wa Muhuru Bay. So kule Muhuru Bay tunawawekea pesa ya kujenga paya pale na kujenga fish landing sites pale, na pia tunataka kuunganisha ile barabara kutoka Masara mpaka ifike Muhuru Bay, tuweke lami, kwa sababu wale watu wa Muhuru Bay wameteseka sana miaka yote, wako na biashara, wako na uvuvi, wako na samaki, lakini kutoka pale ni matatizo, na kutoka pale hawana cold room. Kidogo walikuwa pembeni, lakini this time round the people of Muhuru Bay must share in the national resources, tuhakikishe ya kwamba wao pia wanajumuishwa katika mambo ya maendeleo ya taifa letu na mambo mengine mengi ambayo tutashirikiana na viongozi hawa kwa siku hizi mbili. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana na ndugu yangu mkubwa Prime Minister Raila Amolo Odinga kwamba Kenya hii haihitaji migawanyiko, haihitaji ukabila, haihitaji chuki. Ni tuwaunganishe wananchi wa Kenya, na Mungu ametupatia nafasi ya kipekee katika serikali hii ya broad based, serikali ya mapana na marefu, ya kuhakikisha ya kwamba hakuna sehemu ya Kenya inawachwa nyuma, na tumekubaliana ya kwamba mambo ya maendeleo ni haki ya kila sehemu ya Kenya, na ndio sababu hiyo tumekubaliana ya kwamba there must be equity in the sharing of the resources of the Republic of Kenya, na ndio tumekubaliana ya kwamba hii barabara tunatembea kwa pamoja. Kuna watu wengine hawataki tugawanye rasilimali ya Kenya kwa usawa, lakini mimi nataka niwaulize tafadhali, hakuna Mkenya ama sehemu ya Kenya iko hapa kimakosa. Hakuna jamii yoyote ambayo iko Kenya hii kwa ruhusa ya watu wengine. Sisi wote tuko hapa kwa mapenzi ya Mungu. And it is our responsibility as leaders to work together to make sure that we discharge our responsibility of equity and justice to the people of Kenya without leaving any community, any area, any region behind. Nawashukuru sana kwa sababu